Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri. Topic inasema hivi kwamba mbinu 11 za kumrudisha ex wako kama una mtoto naye. Inawezekana kwenye maisha yako sasa hujui mbinu, una mtoto na ex wako na unahitaji mrudiane, lakini bado haiwezekani. Umembembeleza, umepiga simu, umetumia kigezo cha mtoto, umefanya kila mbinu, lakini at the end of the day mbinu zote zimegonga mwamba mpaka leo. Lakini leo nataka nikwambie, ukiendelea kufuatilia mafundisho yangu, lakini ukiwa na changamoto ukawa unajaribu kunitafuta na kuniulizia, nakupa uhakika mahusiano ya ex wako ambaye una mtoto naye yatakuwa mazuri na mtarudiana kwa njia rahisi sana. Sasa leo nataka nikufundishe mbinu 18 za kufanya kama unamhitaji yule ex mrudiane, hata kama mna watoto. Sasa kitu cha kwanza ni kutumia no contact rule, lakini yafaa uimodify, uifanye baadhi ya marekebisho. Ikiwa na maana gani? Kwamba kwenye no contact ina maana unaweza ufute namba, umzuie asipokee simu tu. Sasa hapa haufuti namba, haumzuii kuwasiliana na japo una limit mahusiano, I mean mawasiliano yahusu mtoto, sio mahusiano au yale yaliyoleta ugomvi, na hii itapunguza kiasi kikubwa sana cha kuja kuleta ugomvi, chokochoko na maneno ambayo yangeweza kuvusha au kukumbushia yale matatizo ya zamani. Lakini cha pili, mfanye ex wako ahisi kabisa uko nje au upo kwenye maisha yake. Ina maana gani? Kwamba unapo limit mawasiliano kwa ajili tu ya watoto, hapo unamtengenezea mindset kwamba sasa mimi nimesha move on, sasa mimi hayo mahusiano siyakumbuki tena, sasa mimi sasa hivi tunapambana tulee watoto tu. Na hii itakutengenezea hali fulani ya kuanza kuheshimu, kuona wa thamani na mtu ambaye amechukua maamuzi magumu ambayo ni ya busara zaidi. Lakini kitu cha tatu au mbinu ya tatu ni mfanye akuone wa maajabu. Uwe ni mtu ambaye ni mpole, mwenye furaha, amerelax, upo kwenye good mood, hauna pressure yoyote na maisha, hauna pressure yoyote na mawasiliano, na mahusiano yale. Basi hii itakuongezea mvuto wa hali ya juu na akuhitaji na atambue umuhimu wako. Lakini cha nne ni mbinu ya co-parenting au kulea watoto pamoja. Hii ina maana gani? Hii watu wengi kwa nini wamekuwa wakigombana, wakiumizana na at the end of the day hawawezi kurudiana na ex wao, wanahisi kwamba ni ngumu sana kushiriki wote kuanza kumlea mtoto, kwamba unakuta mnachangia, kuna wakati inabidi mwe wote, kuna wakati watoto mwatoe. Sasa hii wengi wao wanakuwaga wagumu na wabishi na wanakuwa strong emotional and mentally, yani unakuwa mbishi na mbabe kihisia na kimawazo, unakuwa ni mtu mgumu kwamba sitaki nionane na ex wangu, sitaki. Unakuta unatumia fimbo ya watoto hiyo mchape, yani unamwambia mimi watoto mimi sitaki uwaone kama fimbo. Lakini nataka nikwambie hapo unazidi kumchukiza mpenzi wako, ataanza kuhisi kwamba maamuzi yake ya kuacha yalikuwa sahihi, lakini pia hatokukumbuka na atazidi kuchukia zaidi. Sasa kitu cha kufanya wewe ni kuwa ni mtu ambaye umerelax, kuwa tayari kushirikiana kumwalea watoto, na usiwe na king'ang'anizi, usiwe na aina yoyote ya hasara zozote, usiwe na aina yoyote ya maneno au mawazo yoyote mabaya juu yake. Kuwa ni mtu ambaye mtulivu, hana pressure, ana amani, ana furaha, na hicho kitu kipende. Yaani ukionyesha ile hali fulani ya kuto kuwa na pressure juu ya mwanaume, basi nakupa uhakika yeye mwenyewe ataanza kupambana, akuone kama umebadilika na anahitaji akurudishe kwenye maisha yake. Lakini cha tano ni usimadhibu ex wako kisa mara kakuacha basi asiwaone watoto. Hiyo ni mbaya ambayo itapelekea kwanza ule ukaribu na uzuri uliokuwepo wote uondoke na uharibike. Lakini pia vyombo vya sheria vinaweza kuchukua mkondo wake na akushtaki. Lakini kitu cha sita kwamba lazima usimkumbushe isu zozote za kuachana au mahusiano ya zamani. Hii itakuwa ni nzuri kwa upande wako kwa sababu itakufanya sasa aanze kutoelewa chochote hata kilichotokea na hisi kwamba umesha move on na ukumbuke jambo lolote, maisha yako yanaendelea vizuri. Lakini cha saba, usiwe mbishi. Usiwe ni mtu ambaye kwamba sasa mnataka kushare au kulea watoto unaanza kubisha, bana mimi sitaki, bana wewe unasema kuwa mpole.
Usiwe na pressure, usipanic, relax. Ukiwa umerelax, ina maana hata mpenzi wako atakuwa na amani na atakuwa anafurahia hata kuwahudumia au kumhudumia mtoto. Kwa hiyo maisha yako yawezekana utengeneze fursa ya kuja arudi kwenye maisha yako haraka sana. Lakini cha nane ni ex wako akikwambia amekumisi, na wewe usimpuuze au ukawa mkorofi ukamwambia mimi sijakumisi bana. Mwambie nimekumisi pia. Sasa usiwe ni mtu ambaye kwamba unafikia hatua unakuwa mkorofi, mgomvi, unaambiwa kwamba nimekumisi, basi unasema mimi sijakumisi, mimi sitaki. Sema nimekumisi pia. Ni neno tu jema, fupi, ambalo halina pressure kubwa, na hii itaanza kuchoma ndani ya moyo wake na kuhisi, oh, mbona huyu nimemwacha, lakini mbona yuko sawa? Ina maana kuna nini kinaendelea? Kwa hiyo ile akiwa anapambana kujua kuna nini kinaendelea, nini kinakupa furaha, basi atajikuta amesha data kwako na amesharudi kabisa. Lakini cha tisa ni usiwe ni mgumu. Yani ina maana gani? Kwamba usiwe ni mbishi ukihisia, kimuonekano, yani umekunja sura, mnakuja kuonana, kuzungumza, kuwaona watoto, umekunja sura, umekasirika, yani hutaki. Sasa hii itatengeneza sio tu ukaribu, bali itazidi kuwaweka mbali na kuhisi kwamba sasa huyu mtu mwenyewe ananichukia, mtu mwenyewe hataki, mtu mwenyewe yuko hivi, kweli huyu ananifaa tena au ndo naenda kuteseka? Kwa sasa usiwe ni hivyo, just relax, chill, jipende, jithamini, jikubali na usiwe na pressure juu ya huyo. Basi nakupa uhakika utakuwa umefungua milango kwa ajili ya ex aanze kukufuata na kukuandama na kuhitaji mrudiane. Lakini kitu cha 10 ni ex wako akikwambia kwamba akakumisi, ni sawa na wewe mwambie I miss you too. Lakini kama ametuma message, niseme vizuri sana, afadhali unaweza umwambie kwamba utasema ni vizuri kuongea na wewe. Yaani usiwe ni mtu ambaye sasa unaonesha ugomvi. Ukiwa ni mtu ambaye unaendekeza bado ugomvi, hasira za kuachana na mpenzi wako, basi hizo zitazidi kumweka mbali na kuisema aliko sio sehemu sahihi, basi angalia upande mwingine wa shilingi. Lakini kitu cha 11 ni kama unataka kumrudisha ex wako arudi maishani mwako, usiende mahakamani au kwenye vyombo vya sheria. Ukishaanza kuona kwamba umeanza kutumia mahakama, vyombo vya sheria, hauwezi ukaa kutumia kutulia au kudiskasi au kumtumia kocha, mkaingia kwenye vyombo vya sheria. Jua hapo sasa imefikia hatua mimi nahitaji na ninatangaza rasmi, huyu simtaki tena na hahitajiki kabisa kwenye maisha yangu. Sasa kwenye maisha ya kawaida hiyo ni hatari na huenda ikosti watoto. Sasa bora tengeneza mazingira kwamba ni ex wako huyo, mweke mbali, mpuuze na usimsumbukie sana, lakini kwenye ishu ya watoto ndo muwasiliane na kwa ajili ya malezi ya watoto. Ukiwa ni wa hivi ukabadilika, ukatengeneza system, na kadri mnavyokuwa mnaendelea, akiwa anakuangalia na kuona, basi nakupa uhakika ndo atachanganyikiwa zaidi kwa ajili yako na atahisi umeshabadilika na maisha yenu ina maana yatakuja yawe mazuri, yasiwe na pressure yoyote wala na chanzo cha ugomvi wowote. Mimi nawapenda sana, nataka mfanikiwe, nataka mfike mbali, nataka mfanye mambo makubwa hapa duniani, na maisha yenu lazima yazidi kufanya na kutengeneza thamani hapa duniani. Naitwa Johaness John, nawapenda sana. Ningependa zingatia mafundisho haya kama una mtoto ambaye ex wako umeachana, lakini mzazi anahitaji amuone watoto na wewe unamhitaji mrudiane. Ukizingatia hizi kanuni ukazifanyia kazi, basi nakupa uhakika 100% utapata matokeo. Watu wengi nimefundisha hii na wametumia na wamepata matokeo. Sasa ni zamu yako. Asante sana and see you on the next lesson.